Hebu isikilize hii historia alafu jifunze kitu kwa mwanamke huyu. Huyu mwanamke anaitwa Jesca Cox. Jesca Cox ni mwanamke Mmarekani aliyezaliwa mwaka 1983 bila mikono, lakini ndiye mwanamke pekee wa kwanza asiye na mikono aliyepewa leseni ya kurusha ndege. Hivyo anaongoza ndege kwa kutumia miguu yake. Na huu ndio upekee wake sasa mkubwa kwa marubani wote duniani. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, hana viungo ambavyo ni mikono, na hii mikono ilitakiwa itumike kuongoza ndege, lakini kwake anatumia miguu. Ndicho kimekuwa kitu cha kipekee kwake kinachomtofautisha na marubani wengine wote duniani, na ndicho kinaishangaza dunia kutoka kwake. Huyu Jesca Cox aliwahi kusema kwamba haikuwa rahisi kwangu kuthubutu kufanya ninachokifanya, haikuwa rahisi kabisa, lakini ndivyo nilivyokuwa ninajiona. Na maamuzi ya kujifunza urubani haikuwa rahisi. Aliwahi pia kusema kwamba haijalishi watu ulionao wanakuonaje, lakini wewe unavyojiona unahitaji mambo muhimu kama yafuatayo. Jambo la kwanza, kujiamini mwenyewe hata kama wengine hawakuamini. Haikuwa rahisi watu kuamini kama nitaweza, alisema hivyo. Aliwahi kusema kwamba haikuwa rahisi kuamini kama nitaweza, lakini kwa sasa ninaweza kuongoza ndege bila mikono, ninatumia miguu. Kwa maana nyingine, nilijiamini, ndio maana nikaweza. Sasa unahitaji uvumilivu mkubwa, unahitaji kujaribu mara 100, unahitaji kujaribu mara 1000 mpaka uweze, na unahitaji kushindwa mara nyingi ili ushinde. Lakini pia jambo lingine, unahitaji kushinda roho ya uoga. Na alisema kwamba vikwazo vingi vinavyotuzuia ni kwa sababu ya mtazamo wetu. Huwa tunavitengeneza wenyewe, kiuhalisia havipo. Yaani anasema hivi, uhalisia vitu ambavyo tunaviogopa havipo, lakini tunavitengeneza sisi wenyewe kwa namna ya tunavyoona ndio vinakuwepo. Sasa hebu jifunze kitu. Na jambo la tatu, amini wewe ni mshindi hata kama hakuna anayeamini wewe ni mshindi kwa sababu ya mwonekano wako wa nje. Lakini jiamini na jikubali mwenyewe jinsi ulivyo, ushindi uko ndani yako. Na jambo lingine la mwisho, kitu ambacho kinaonekana ni udhaifu wako, hicho kinaweza kuwa fursa ya kuishangaza dunia, na ndicho kinaweza kubeba utofauti wa thamani yako. Kumbuka kwamba usikate tamaa jinsi ulivyo, unaweza hivyo hivyo ulivyo. Una ukuu ndani yako jinsi ulivyo hivyo hivyo, una ukuu ndani yako ulivyo hivyo. Kitu gani kikubwa ambacho unakiona ndani yako? Udhaifu gani mkubwa ambao unauona kwako? Udhaifu huo ni fursa ya kujitofautisha, na unatakiwa kufahamu kwamba bila kujitofautisha hapa duniani hauwezi ukafika popote. Kumbuka pia una fingerprint ya kwako ambayo ni tofauti na fingerprint ya ndugu zako. Una fingerprint ya kwako peke yako ambayo ni tofauti na fingerprint za mtu yeyote duniani. Kwa maana hiyo pia wewe unatakiwa ujitofautishe peke yako ili uweze kufika mbali. Health life to you.